Mtumishi wa Mungu Prophet Suguye anakukaribisha kwenye hitimisho la maombezi ya ukombozi wa vizazi sambamba na kula mana ambayo ni andazi kutoka mlima wa maombi.
Kizazi chako kinafunguliwa saizi.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 16:15, wana wa Israel walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Na Kutoka 16:31 inasema, na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Je, unateswa na maagano ya vizazi, magonjwa ya kurithi kama vile pumu, kansa na kisukari, ama ni utasa na ndoto mbaya za kufanya mapenzi na kulishwa vyakula vilivyokupelekea maisha yako kuharibika? Sasa njoo ule mana itakayoharibu maagano yote ya vizazi na kichawi yaliyopo tumboni mwako kabla hujazaliwa ama ulivyokula bila kujua. Nabii Suguye atatoa andazi hilo mlangoni bure kabisa. Njoo wewe na familia yako, watu wa nyumbani mwako na kizazi chako chote. Watu wa dini zote mnakaribishwa ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya Pili, Ukonga, Dar es Salaam. Jumapili hii ya tarehe 17 mwezi wa 9, ibada ya kwanza ni saa 12 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana, na ibada ya pili ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. WRM ni nuru ing'aayo gizani.